Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa baada ya video hii kuwa imepostiwa ya Niffer pamoja na ALIKIBA akiwa dukani pale kwa Niffer. ALIKIBA alikuwa akijaribu kuonesha jezi zile za Team Kiba na Team Samatta, alafu walikuwa wakipiga story mbili tatu na Niffer na nini. Mazungumzo yao yale yameleta gumzo. Watu wanasema kwamba the way ambavyo hawa watu wanazungumza unaweza kuona kabisa kwamba ni wanapendana sana. Hapa tu Niffer akaja akasema kwamba nadhani kabla ya yote tuangalie jamani hiyo video.
What do I need to do something. Now I'm going for Team Samatta.
No, that's a lie.
It's true.
No, that's a lie.
Navaa hiyo.
Okay.
Navaa Team Samatta.
Waambie sasa wateja kwamba go ahead.
Yes, yeah. Wateja jamani.
Do it. Do the same way I do it every day.
Hey jamani. Wateja ni outfit store.
Hivi unajua wateja wana
This is how you do. Huh?
Ongea sasa kabisa kabisa.
Okay. Jamani. This is how. Yes, it's inapatikana. Store outfit.
Okay, be serious.
I am.
Aya, ongea sasa. Aya, ongea wewe kama.
Jamani, I've never been serious.
Aya.
I'm being serious. Yeah. Yes, zipo. Okay.
This
All right, all right. Mimi sio wewe. Hey, guys, zinapatikana hapa kwa Niffer Outfit Store Mwananyamala. Welcome.
Okay.
Zinakai umesema hivi zimebaki ngapi? Zinaisha.
Zinaisha.
Nishamaliza jezi.
Zimebaki yani this tena za Samatta ndo zimebaki nyingi.
Alright, okay. Samatta zimebaki kidogo, lakini sasa unyama sio. Wewe sio ujifanyaje timu Samatta wewe.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, alafu Niffer tu akaja akasema it is the way this man tries to copy the way I talk for me. Anasema nipewe maua yangu, hii kazi si rahisi. Anyway, karibuni sana dukani jamani. Kama ulikosa jezi tumeongeza zingine. Karibuni sana. Sasa baada ya kusema hivyo, hapa comment za waja ni nyingi kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo sio wengine tunaona tu kwenye TV. Tunamuona tu kwenye TV. Yeye anakuja kuchekea hapo, si ndio? Okay, huyu akaja akasema kwamba ila michango ya harusi tutume kwenye ile lipa namba ya Feitoto au wapi? Eti michango ya harusi watu wanauliza hapa. Huyu akaja akasema wewe mwe ukweli nimecheka sana. Feitoto alitengeneza lipa namba kabisa. Huyu akaja akasema Niffer, unavyoonekana kwamba unavyocheka kiukweli inanichanganya sana na inanimaliza mno. Anasema kwamba napenda kucheka kama hivyo. Kwamba umenipatia. Unaona bwana. Niffer akaja akasema kwamba hapana kukosea, mimi siongei hivyo. Huyu akaja akasema kwamba mdogo wangu, sauti yako leo nimeipenda. Niffer akaja akaweka emoji ya kucheka kweli kweli. Huyo ni katibu wa umbea au gradi. Akaja akasema oh no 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 Jesus Allah Allah Allah, I don't want peace, I want problem always. Akaja akasema kwamba oh sweetheart, nimeangalia hii video kama mara 5 hivi, nimeshtuka bando kwamba nimeshtuka bando la buku limeisha. Akaja akasema yani nilikuwa natafuta wa kufanana naye mam, yani bado nikimaliza kusoma comment nairudia tena. Anasema sasa hivi ni mara ya 10 aisee, kwani si wachukuane tu, napenda haya mambo jamani. Na bwana huyu akaja akasema sijasema ni wapenzi ila kunyanduana uhakika. Sijasema ni wapenzi lakini hawa watu kunyanduana ni uhakika. Huyu akaja akasema kwamba hawawezi kunyanduana. Huyu akaja akasema kwamba kumbe Kiba anafanyaga utoto. Ni vile tu hakutanagi na Niffer. Huyu akaja mwingine pia akaja akasema sema Niffer wewe na ALIKIBA mmeendana sana. ALIKIBA anaonekana yuko free sana kwako. Huyu akaja akasema true, uzungu ni mwingi. Kwa sababu kwamba si alisema mwenyewe Kiba kuwa mabinti wenye vifundo ndio wanamtoa roho. Aya jamani, muoe Niffer. Mwingine pia akaja akasema kwamba walioangalia hii clip mara 90 tujuane hapa. Huyu akaja akasema kwa bando lipi labda tuangalie mara 90. Huyu akaja akasema bro, Iwe ni biashara utuachie mdogo wetu, tunampenda mno. Huyu akaja akasema kwamba na mgongo pia anao na ndio kashafika jumla, yuko tayari kwa lolote. Huyu akaja akasema tuliocheka bila sababu tukutane kwenye like hapa. Huyu akaja akasema kwamba mna kitu nyie, mtafika mbali. Kwa sasa kwamba ALIKIBA anavyofanyaga agagagaga inampandisha midadi, inatuletea lawama. Huyu akaja akasema tunaosoma comment weka saini hapo. Kwa sasa kwamba the more unachelewa unafanya watoto wachelewe kusoma. Mwisho wa siku na mtahara wa elimu kwamba the more unachelewa unafanya watoto wachelewe kusoma. Anasema mwishowe wakutane na mtaala wa elimu mgumu. Yeye akaja akasema nilichogundua mnapendana sana kuhusu jezi sijui, ila Niffer mnapendana sana na ALIKIBA. Yeye akaja akasema wanini bwana mnachelewesha watoto wenu shule. Yeye akaja akasema ila huyu Kiba ndio hadhi yako, sio wale mavibenten. Yeye akaja akasema kwamba wacha ujinga wewe, saizi yake, kwani nguo ile Kiba yupo kikazi tu pale. Okay. Yeye akaja akasema kwamba Ali anakupenda sana Niffer, yaani uso na tabasamu lake linasema kila kitu. Mimi napenda hii kapo jamani. Yeye akaja akasema kwamba mimi nataka mmoja ila sharti ni moja. Kwanza nataka aivae yeye siku nzima, alafu ndio niinunue. Mama Frank Karim. Yes, ndio maana gani wewe? Yakaja akasema sasa nipambane nipate hii video jamani. Yakaja akasema ila ALIKIBA ni mcheshi sana mashallah. Yakaja akasema kwamba ni wangu, anasema kwamba ni wangu oaneni na ALIKIBA basi, maana mnachelewesha watoto kuanza shule. Kwa sababu kwamba hii ndo tofauti kubwa hadi leo Kiba ana mashabiki despite anatoa nyimbo chache. ALIKIBA ana utani, mwana mtu wa watu. Diamond Platnumz sasa anasema kwamba ingawa anamkubali lakini simpendi, maana si mtu wa watu. Kwa sababu kwamba huyu atakuwa demo wa 59 kwa ALIKIBA toka awe star. Akaja akasema wewe wangapi? Kwa sababu kwamba nachokupendea ni hicho tu, Niffer, utani mwingi na ALIKIBA wako. Huyu akaja akasema mimi sijasema kwamba nyie ni wapenzi, ila hapa lazima mnazagamuana. Huyu akaja akasema kwamba kweli kupromoti kitu sio rahisi. Anasema nishawahi kujaribu kwenye video. Amesema kwamba 70 nilipata moja. Kwamba nilishawahi kujaribu kwenye video 70 nilipata moja. Anasema Niffer upewe maua yako. Kwa sababu kwamba yani Kiba ni mwehu walai. Kwa sababu kwamba t-shirt nzuri nataka ya bro. How much? Huyu akaja akasema harusi tunayo ama hatuna? Anasema mai zangu mie nawapenda sana. Mwingine pia akaja akasema kwamba hivi nafasi ya mke wa pili si ipo wazi eh? Kwa sababu kwamba ALIKIBA anasema kwamba ALIKIBA nina wasiwasi na wewe. Kwa sababu kwamba Kiba apendagi wanawake wa kuombaomba hela. Anasema hapo kwa Muhaya kafika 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 tena. Anasema harusi tunayo hatuna. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.